Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imefanya mafunzo ya siku moja kwa wanachama wake kwa lengo la kujua umuhimu wake wakati wanapofika kustaafu pamoja na mafunzo ya uzeeni. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa mfuko huo Sabra Isa Machano huko katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo wakati akifungua mafunzo hayo. Bi Sabra amesema kuwa mfuko huo ni endelevu na inalipa mafao manne ambayo mwanachama ataweza kufaidika akiwa uzeeni.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kuwa endelevu, kupanua wigo wa wanachama na kuwajumuisha vile vile wanachama na wananchi katika sekta isiyo rasmi na wananchi waliojiajiri wenyewe ambao sasa pia wana fursa ya kujichangia ZSSF kwenye mfuko wetu wa hiari. Unalipa mafao manne kwa wanachama yake. Mafao hayo ni mafao ya uzeeni, hii inajumlisha pensheni na kiinua mgongo, mafao ya urithi, mafao ya ulemavu na mafao ya uzazi. Bado kuna fao moja ambalo limetajwa kisheria ZSSF hatulitoi bado, ambalo ni fao la matibabu. Hili limo linafanyiwa kazi, limo katika hatua ya ushauri na tathmini kuangalia jinsi gani na njia bora ambayo ZSSF inaweza kutoa fao hili.
Akiwasilisha mada, mwanasheria mwandamizi wa ZSSF ndugu Ramadhan Juma amesema kila nchi inatakiwa kuweka utaratibu maalum wa kutoa hifadhi ya jamii pale ambapo mmoja wa wanachama anapopata majanga. Ramadhan amesema ukosefu wa uelewa wa sheria ya mfuko kwa baadhi ya taasisi za serikali na binafsi ni moja kati ya changamoto zinazoukabili mfuko huo. Hata hivyo, hali hiyo imepelekea sheria na mfuko huo kutofuatwa na kutotiwa sheria ipasavyo, jambo ambalo ni hatari kwa wanachama wa mfuko wa hiari na jamii kwa ujumla.
Kilivyo kwamba stahiki ya mafao kwa ZSSF inatakiwa kweli huyu mwanachama atimize kipindi kisichopungua miezi 156 ya uchangiaji kabla ya kupata lile janga. Lakini wakati tunahama kutoka miezi 60 kuja miezi 156, ilionekana kwamba yanaweza kutokea mazingira kwamba by the time sheria hii mpya inaanza kutumika, wapo watu ambao inawezekana wameshatimiza miezi 60 ambayo wangestahili kupata mafao, na kwa umri wao hawataweza kwa namna yote ile kuendelea kuchangia kufikia hiyo 156. Sasa sheria iliweka vitu viwili, kwa maana huyu ambaye katimiza 156 atapata mafao kamili ya ZSSF kwa sababu ametimiza kipindi hicho. Lakini kwa yule ambaye atakuwa amechangia kuanzia miezi 60, pengine miezi 60, 70, 80, 100 mpaka 155, huyu anapata stahiki ya mafao, lakini yanaitwa mafao ya kinua mgongo pungufu na pension pungufu, kwa maana partial gratuity and partial pension. Sheria imeweka hivyo na imeweka formula ya mafao ya hayo ya kinua mgongo pungufu na pension pungufu. Mama mafao kule nyuma ananiangalia, nadhani atakapokuja kwenye presentation yake anaweza kulisema kwamba hili fao pungufu linaelezwaje, yani likoje, linapatikana vipi. Lakini kama umechangia miaka 10, maana yake ni sawa na miezi 120. Kwa utakuwa wewe uko above the 60, 70, 80, utapata stahiki yako ya mafao kama utatimiza vile vigezo vingine. Maana isije kaulizwa hapa miaka 10 mfanya kazi miaka 10 mnilipe. Haina maana hiyo. Ina maana kwamba umechangia miaka 10 na umri wako wa kustaafu umefikia, wewe utapata hayo partial pension na partial gratuity.
Kwa habari hizi, usiache kusubscribe channel yetu ya Zanzibar24 kwa habari na matukio.